Na mtazamaji, karibu kwenye Kipenga 2022 ambapo tunaangazia masuala ya kisiasa, kuyapiga na kuyapiga msasa. Mtazamaji, kumbuka kwamba Kipenga 2022 itakuwa inakuja kwako kila Jumatatu saa na wakati kama huu. Jina langu ni Dennis Mwendwa na ndiposa hii leo tuko naye Enoch Mbithi ambaye ni kiongozi wa vijana na wanasiasa, na tungependa kuelewa mustakabali wa vijana katika siasa ni upi. Karibu mtazamaji. Enoch, karibu. Karibu katika Kipenga 2022. Natumai kwamba umzima.
Asante. Niko mzima kabisa.
Na je, Bwana Eric, nikuulize, vijana ni viongozi wa kesho?
Vijana, asante sana Bwana Mwendwa. Mimi naitwa Enoch, ni kiongozi wa vijana. Siku hizi hatusemi vijana ni viongozi wa kesho, tunasema vijana ni kiongozi wa saa hii. Mambo ya kesho iliisha kitambo, tuko kwa uongozi wa sasa. Sababu ukingoja kesho unangoja, unangoja, unazeeka. Tunataka ule uongozi tunauanza sasa na vijana.
Ndio, labda nikuulize kwamba tumesema viongozi ni vijana wa sasa, lakini tumekuwa tukiona kwamba vijana labda hawataki kujihusisha katika siasa. Je, ni kwa nini?
Vijana wengi wamejihusisha katika siasa. Ile shida iko na vijana ni ile uoga ya kuona ni kama wakiingia kwa siasa watapoteza, wataenda hivi. Lakini mimi nataka kuambia vijana wajitokeze, tukue kwa serikali, ndio serikali ikikuwa na vijana iweze kukua na sauti moja. Kwa sababu vijana wakiwa kwa serikali tutakuwa na nguvu na sauti moja ya kuongea katika serikali. Lakini kama tukiongopa na tuseme hatuwezi kusimama katika viti za siasa ama tuingie kwa wanasiasa na tujitoe, hatutakuwa na ile nguvu ya kuongea katika serikali ama kusikizwa.
Labda tumesema kwamba vijana mkikosa kujitokeza na kuwa katika serikali hamtaweza kusikika, lakini kumekuwa na tetesi kwamba vijana wengi wanadhania kwamba kuingia kwa siasa inawagharimu pesa nyingi. Je, ni ukweli?
Ni uongo. Hiyo ni kitu ilitengenezwa na wale watu wanaweka vijana uongo. Unajua kuna vitu vijana tunaitanga kuuziwa uongo. Unauziwa uongo, unaambiwa ukiingia kwa siasa lazima ukuwe milionea, lazima ukuwe hivi. Lakini tukiangalia katika maisha ya wale saa hii wako kwa siasa na mahali wametoka, hata hawakuwa na pesa. Hata vijana wale wanataka kujiingiza kwa siasa wakati huu na mambo ya siasa, ndio wako na uwezo mkubwa kuliko wao wakati huo. Kwa sababu wakiangalia viongozi wengi ambao walianza huo wakati na saa hii tunawasikiza, wametoka mbali sana. Tuko na mheshimiwa wetu wa Ukambani Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kingpin wetu. Alitoka huko Seikulu. Saa hii mambo ya siasa ikiendelea ako ndani na anaonekana. Lakini angeongopa wakati huo, anasema nimetoka Seikulu, huwezi kwenda kusikizwa Nairobi. Saa hii hatujui angekuwa wapi. Lakini ile kujiamini na kujitolea ndio inakufanya ujulikane kama unaweza.
Labda kidogo umezungumzia kwamba Kalonzo Musyoka ndiye ama ngome hiyo Kambani ni ya Kalonzo Musyoka, lakini hiyo majuzi tuliona kwamba mwaniaji wa kiti cha Wiper ama katika uchaguzi mdogo wa Nguu Masumba aliweza kushindwa. Wengine wanasema kwamba labda ngome ya Kalonzo sio Ukambani tena. Je, ni ukweli?
Ni uongo. Ngome ya Kalonzo ni Ukambani kwa sababu tukianza kupika mahesabu ya siasa, tukianza Makueni, gavana wa Makueni ni wa Wiper, aliingia na chama ya Wiper ambaye party leader wake ni Stephen Kalonzo Musyoka. Senator wa Makueni Mutula Kilonzo ni wa Wiper. Rose Museo ambaye ni women rep wa Makueni ni wa Wiper. Ukikuja hapa Machakos unapata senator ni wa chama yetu ya Wiper, ambapo naye women rep pia ni wa Wiper. Governor ndio ilienda kidogo, lakini pia alipanda Wiper akaenda huko akashuka. So wote ni wa Wiper, na ndio maana tunasema Kalonzo, sababu hata Kitui, senator wa Kitui ni wa Wiper na women rep wa Kitui ni wa Wiper. Kwa hivyo tukisema Kalonzo ndiye kingpin wetu Ukambani, tuko na sababu wale watu walishindana na watu wa vyama tofauti wakawashinda na tukawa tunaweza endelea katika mambo ya serikali.
Labda nikuulize, je, vijana ndio adui wao wenyewe?
Vijana sio adui wao wenyewe. Adui wa vijana, wajua vijana wetu wengi hawana ile mapato makubwa ya kupata pesa, lakini wanatumika kukua. Unaweza pata mtu anajua ako na pesa, lakini akienda mahali kuna vijana anawadanganya uongo mzuri, wanakubali. Lakini unapata sisi sio maadui wetu sisi.
Wale wanatoka nje ndo wanakuja kutufanya tukue maadui.
Lakini je, tumekuwa tumeona hivi majuzi kwamba kuna vijana wengi hawashiriki katika uchaguzi wa kuwachagua viongozi. Je, nani atakuchagua kama hushiriki katika kuchagua viongozi watakaoongoza taifa letu?
Vijana siku hizi tunasema vijana wamechanuka, kwa sababu zamani tulikuwa tunaona vile vijana wanatumika. Na mimi nataka kuuliza nao vijana, siku hizi tumeona na tumeamua, hautatumia vijana wakati unataka mambo ya siasa iendelee, na wakati unapita unapata mambo ya maendeleo unawachana na vijana. Tunataka tukue na msimamo sisi kama vijana, ndio kesho yetu ikue mzuri tukiwa kwa uongozi ambao ni wa serikali.
Lakini je, umezungumza kwamba vijana wanafaa wahusishwe kidogo kutokana na kwamba lazima sauti yao iweze kusikika. Lakini je, nikuulize, hiyo majuzi tuliona Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya IEBC ikifanya zoezi la kuwasajili Wakenya, na ni idadi ndogo tu ya Wakenya sana waliweza kujitokeza. Je, ni kwa nini vijana hawajitokezi kusajiliwa kama wapiga kura?
Vijana wengi, unajua vijana wengi mahali wako, kuna wale hatuwezi sema wote hawakujitokeza, kuna wale wamejitokeza na kuna wale tu, unajua Wakenya wengi tunangojanga dakika za mwisho. Kuna wale wamejitokeza dakika za mwisho, lakini saa hii vijana wamejitolea wale wadogo, lakini wale wengi bado hawajajitolea. Kwa hivyo tunaomba vijana, kama mnataka tukue na nguvu katika serikali ambayo inakuja na katika uongozi wote, hata uongozi wa kanisa, uongozi wa mambo yote, lazima vijana wahusishwe na tujitolee, kwa sababu vijana wengi wamedharauliwa. Ukienda mahali kuna vijana usimame waongee kitu, unasikia ule tu ni bangi inaongea, huyu ni vitu amekula, lakini unapata ndani yake yeye anaongea ukweli. Ni vile ana ile uwezo ya kuonekana ndio ajulikane ameongea.
Labda nikuulize, ni kipi ambao viongozi na pia Wakenya kwa jumla tunaweza kufanya ili tuweze kumrai ama kumsihi vijana huko mtaani waweze kujisajilisha kama wapiga kura?
Vijana mpaka waelimishwe, wajue maana ya kupiga kura, kwa sababu usipopiga kura hautachangua kiongozi. Ule mtu ako na kura ndiye atachangua ule kiongozi ambaye atakuwa mbaya kwako, lakini wewe ulikataa juu kupiga kura ama kujisajili. Lakini wakijitolea na tujiandikishe kupiga kura, tutakuwa na uwezo mkubwa katika kupiga kura, kwa sababu mimi katika eneo nimesimamia nyingi, vijana wengi tumejiandikisha. Katika Kathiani sub county tuko na vijana 7,000 ambao wamejiandikisha kwa kuendelea kusomeshwa, wakajua mambo yao. Sasa Kathiani yote tuko na vijana 7,000 ambao wamechukua vitambulisho, wale hawakuwa. Tuko na mahali inaitwa Mwala. Mwala vijana wamejiandikisha wengi na wakaungana, sababu wanajua maana ya serikali na wanaendelea kujua.
Labda shikilia tu hiyo, lakini mtazamaji, huyu ni Enoch Mbithi ambaye ni kiongozi wa vijana na ambaye pia ni mwanasiasa. Mtazamaji, kumbuka hapa katika Kipenga 2022 tunataka kutambua mustakabali wa siasa za vijana ni zipi. Je, vijana wamewakilishwa katika serikali? Mtazamaji usibanduke, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Na mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya Kipenga 2022, nami Dennis Mwendwa. Na kumbuka kwamba unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Undugu TV kwenye YouTube, Undugu TV Kenya kwenye Facebook na Undugu TV @UnduguTV Kenya kwenye Twitter. Mtazamaji, pia unaweza tutumia rafa fupi katika nambari ya simu iliyoko katika runinga yako ambayo ni 0782 705 705, na nitakuwa nazisoma baada moja baada ya nyingine. Mtazamaji, karibu. Enoch, labda tumezungumza kidogo kuhusu usajili wa wapiga kura, tumezungumza mambo mengi, lakini je, naweza kuuliza nafasi ya vijana katika miungano ni ipi?
Nafasi ya vijana katika miungano, kuna wale vijana ambao wameungana na tungehimiza serikali kupitia ile pesa ya Uwezo Fund, Youth Fund na World Fund.
Haswa kabla tuende hapo, tungependa kwanza kujua miungano ya kisiasa haswa. Kumbuka kuna mrengo wa OKA, kuna mrengo wa Hustler Nation. Je, nafasi ya vijana katika mirengo hiyo ni ipi?
Mimi naongelelea katika mlengo wetu ambapo tuko na kikundi ambayo katika kuungana kwa vijana tuko na Young Wiper Democrats ambayo imeruhusu, na kwanza tunashukuru sana kiongozi wetu, wameruhusu vijana watoe maoni yao na watoe sauti zao ziweze kusikika kupitia kwa huo mradi wa Young Wiper Democrats, ambapo tuko na chama ni wa Young Wiper kila sehemu, kila sub county ya Ukambani, Makueni, Kitui na Machakos. Vijana wajitokeze. Hii ingine pia nafikiri kuna wale vijana wengine wamejitolea huko kuweza kwenda kuangalia vile huko kuko, lakini huko tuko na nafasi kubwa ya vijana ambayo itasimama na vijana na itoe nafasi kubwa ya vijana kuweza kujiunga na serikali.
Labda kumekuwa ama katika siasa tumemsikia sana kinara wa ODM Raila Odinga akisema kwamba atawashirikisha vijana katika uongozi. Pia tumemwona kinara wa chama cha ama pia naibu wa rais Dr. William Ruto anasema kwamba ajenda ya vijana itakuwa katika miongoni mwa ajenda zake atakapoweza kutoa uongozi mwaka ujao. Je, nikuulize, ni kweli vijana mnahisi kwamba wanasiasa wakishachukua uongozi wanawahusisha ama wanapotea?
Unajua wanasiasa wanakuanga na uongo mzuri wakati ya siasa ikifika. Kwa sababu sasa hivi tunasikia kuna huyu kiongozi wa UDA anasema yeye ataunganisha vijana, ataunganisha vijana na ataunganisha wamama. Lakini ukitafuta ukiangalia kwa undani unaona ni kuna kauongo ndani, kwa sababu hawa watu waliingia katika serikali 2012 mpaka sasa 2019. Hiyo serikali hatukuona mama mboga, hatukuona vijana ndani, na hatukuona mtu mdogo tu anaambiwa inuliwe. Sasa ni nini hii imeenda ambayo miaka 8 itakuja kuleta vijana wakuja kupata kazi? Kama miaka 8 hukutupatia kazi ukiwa deputy president, ni nini ingine utatuletea baada ya hii? Ni mpaka tujue na vijana waweze kujua vizuri, tuache kudanganywa. Sisi vijana tunajua wale watu wametusaidia tukapata mbasari tukasoma. Tunajua wale watu wamesimama na sisi wakati tulikuwa na shida hiyo miaka 8, na hatutaki kudanganyika. Lazima tufunguke na tuone mbele, sababu tusipoona mbele tutakuja tudanganywe tena, tungoje tena miaka 10. Na unajua kama wewe ni kijana uko na miaka 35, miaka 10 tena ikienda utakuwa na 45, au utakuwa youth, utakuwa mzee. Na hivyo ndo tunasema uongozi wa youth tunataka wa sasa.
Je, kumekuwa na tetesi kwamba vijana ndio kwa jumla wana asilimia kubwa ya Wakenya. Karibu takriban asilimia 70, 80 ya Wakenya ni vijana. Je, unahisi kwamba vijana wamewakilishwa vilivyo katika serikali?
Vijana hatujawakilishwa vilivyo, sababu kuna vijana wengi wako na vikundi na wakiangalia pesa ya youth, unaenda unapata hakuna pesa wanapatiwa, ama mnaambiwa hamna ile uwezo. Lakini vijana kuna wale wameshikana wako na certificates zinaweza hata pewa kazi. Kuna ile pesa ya ward ambayo inawekwa katika kila ward, ward fund ya kufanya maendeleo ya ward, lakini unapata hizo kazi vijana hawapati, zinakuja zinapewa watu wakubwa, wanachukua wanaenda, na hakuna mtu analilia vijana ama hakuna hiyo nafasi ya vijana kupata. Lakini tungeomba kukuwe na nafasi ya vijana, kama ni kazi inatolewa katika kila county na kila sub location, iwe kuna ile ya youth, kunaambiwa hizo kazi, katika hizo kazi 10, 5 ni za youth, ndio tuweze kuona tunatambulika, kwa sababu wale hawana pesa, kuna wale hawapatangi kazi, lakini wale wandoko wanapata. Lakini vijana wengi wameandikisha kwa vikundi na hawana uwezo wa kwenda huko mbele, kwa sababu viongozi wengi wanapenda wanarika wakati wanataka uongozi. Ndio wanajua ukitaka kiti unachukua mwana youth anarusha mawe, lakini akianza kupanga maendeleo ya barabara, maendeleo ya kujenga shule, maendeleo afikirii sana wanarika.
Labda kidogo umezungumza kwamba kuwahusisha vijana katika serikali. Kumekuwa na tetesi mingi kwamba serikali imejaa watu wazee ambao labda hawana ile inaitwa ama ile inaitwa ingesemekana kwamba wanawawakilisha vijana. Je, nikuulize, inawezekana kwamba tuhitaji hao wazee katika serikali, tuweke tu vijana peke yao?
Tunahitaji wazee. Hata Biblia inatuambia mbinguni Mungu ako na wazee 24. Hatuwezi kaa bila wazee, lazima tukue na wazee, lakini lazima kukue na ile nafasi ya youth. Hatusemi wazee wako kwa serikali, tunasema tu wakue, lakini watupee nafasi na sisi tuweze kuonekana na tutoe mawazo yetu ili itumike, kwa sababu Kenya iko na wanarika wengi ambao wako na mambo mengi wanaweza fanya, lakini ile nafasi ya kufinyiliwa, tumefinyiliwa sana, hatuna hiyo nafasi. Na mimi ningeomba kila mtu ajitolee na aone kijana anaweza, na sio katika siasa, katika kila uongozi. Kwa mfano, katika kanisa letu tuko na vijana walisaidiwa kidogo na askofu wetu mkuu wa huko nimetoka, wakapatiwa hela kidogo ya kununua bodaboda, wakasaidika. Saa hii wamejitolea, wamefanya kazi, kufikia sasa wamezalisha kama wako na bodaboda 4. Sasa hiyo kikundi hiyo ndo tunaweza ona ile kitu inainua watu wetu, sababu ni maneno iko na matendo. Kuna wale wanaongea tu wanapigiwa makofi na wanaenda, lakini kuna wale wanaongea na wanafanya matendo mpaka unaona kwa kweli huyu kiongozi ndani yake ako na ile roho ya kusaidia mtu. Lakini kuna wale tu wanataka tu wakiwa hapa muongee, mwapigie makofi waende wajulikane wameongea, lakini hakuna kitu wamefanya.
Labda kidogo pale tukiweza kuzungumza kuhusiana na vijana kujihusisha katika makundi mbalimbali. Kuna tetesi kwamba vijana wengi hawaendei zile pesa za Youth Fund. Imekuwa imesemekana kwamba vijana wengi hawataki kuendea zile pesa. Je, ni kwa nini hamtaki kuendea pesa hizi za kujiendeleza kimaisha?
Zile pesa zinaendewa na vijana, lakini unaenda unajua vijana wengi wako na project mingi. Kuna vijana wako na project ya kuku inaweza taka kama milioni, kuna wengine wako na project ya kulima, ama kuna wengine wanalisha sungura, kuna wengine hata wana uwezo wa kununua container. Hiyo ni project ambayo unaweza taka serikali kusaidie na kama milioni 2, milioni 3 una boost biashara yako. Lakini pale ukienda unaambiwa unapatiwa 200,000. Sasa unaona ile ni changamoto kidogo. Vijana wengi wakienda wanapata pesa kama ile group, lakini mkipata sasa, mkiweka kwa mambo yenu unapata inaingia ikiwa kidogo, sio vile mlikuwa mnawaza. Kwa hivyo tungeomba serikali iweze kupea vijana nafasi ya hiyo pesa na ile project wao wanaisimamia, ndio wakuwe na nguvu ya kuendeleza ile mapato wanataka wao wanapata, sio ile imeenda chini.
Kuna baadhi ya vijana ambao wameweza kupokea pesa hizo za Youth Fund na kuna wengine kwamba inasemekana kwamba hawalipi, hawarejeshi zile pesa ambao wakishachukua wanaenda wanafanya mambo yao na hawalipi. Je, ni kwa nini?
Sisi vijana hatuchezangi na ndeni, tunalipanga. Hata rais alisema tutolewe kwa CRB wale wameweka, lakini saa hii uchumi ya Kenya imekuwa mbaya. Wacha nikwambie kitu moja, saa hii kama uko na mtu ako mahali ukimwambia nataka nikupigie simu nikurudishie ile pesa yako, atakwambia ngoja, kuna ile namba nitakupatia weke. Sababu pesa imekuwa na changamoto, na kwa sasa watu hawana hiyo mapato mingi. Shida ya pesa iko, lakini tukisaidiwa na serikali na tuinue biashara, ndio tunaweza tukajifanikisha kimaisha. Kwa sababu kama serikali imejaribu kidogo, kuna wale wanapata, lakini wale wengi ni wale hawapati.
Na labda tukisonga mbele naweza uliza ni zipi changamoto kubwa ambazo zinamkabili kijana?
Vijana wanakabiliwa na vijana wengi kwa sasa wanakabiliwa na changamoto za, kuna wale wameingia katika mambo ya madawa za kulevya, kuna wale wameingia kwa vikundi vibaya, lakini hawajaingia hivyo kwa sababu wale watu wametoka nyumbani, kuna wale wamekuja mjini wanajisukumia kimaisha, lakini pale kwa kuendelea unapata wamemaliza shule hawapati kazi. Sasa hiyo mambo kidogo kidogo wanaanzanga ndio inaendanga inaleta shida, baadaye wanakuwa watu wabaya. Lakini tukisaidika na serikali na itupatie mfumo mzuri, vijana watakuwa mbele kidogo, kwa sababu watakuwa na ile imani kwamba ukitoka shule umalize, Kuna ile serikali itakusaidia na wewe ujiinue, kwa sababu wale watu vijana wengi hawako kazi, wanafanya tu ile kazi kidogo kidogo iko, na hakuna wale watu wa hata biashara nyingi wakati wa corona ziliisha za vijana, lakini kwa sasa hakuna ule mtu anaweza wasaidia. Sasa ile kitu anaenda anafanya, inaona inatoa pesa ndo anaingia nayo, baadaye anakuja anapata ako katika ulevi kwa sababu ya ile pressure ya kutafuta pesa. Vijana wengine wamejitolea kutafuta pesa, lakini unapata hazionekani. Lakini serikali ikitusaidia vizuri na ile mpango ya rais ametoa ya vijana wakuwe wanapewa kazi kidogo kidogo, kama ile ilikuwa imeendelea na ile ingine rais ametoa na akasema wale vijana wako na companies locals zipatiwe hizo kazi. Hiyo ndio itainua vijana na waweze kuona mbele.
Naam, labda umezungumza kidogo kuhusu kazi kwa vijana. Kuna watu wanasema kwamba hata kazi za serikali zinapotangazwa ni vijana kidogo tu huweza kujitokeza na kujiandikisha. Je, ni vipi?
Hizo kazi kuna wale vijana wanaendanga na kuna wale hawaendangi, lakini wale wengi nimekuambia wanakuanga na shida kidogo. Kuna kitu inaendelea katika nchi yetu. Unasikia kama ule sio mtoto wa fulani, lazima ikuwe ni shida na yeye kupata kitu. Sasa hiyo haitutii moyo, tunaumia. Sababu unajua hata ukitoka pale uende mahali fulani, unajua tu kuna wale watu ambao wako na mkono juu au lazima waende. Lakini ingekuwa tuko na nchi mzuri, tutolewe hiyo corruption, tuwe tunajua mtu yeyote ni Mkenya na kazi yote ama chochote cha serikali ya Kenya kinaweza saidia mwanayuthi wa Kenya, tutakuwa na mawazo mazuri. Lakini hata saa hii kuna wale unaweza enda mahali unapata anajua tu hata akifika kuna ule anapata amechoka tu bure.
Ndio, labda tukizungumza hayo kwamba vijana hawajitokezi, labda wanadhania kwamba kazi fulani ni za watu fulani ama watu binafsi. Je, unadhani kwamba hiyo yote inaweza husisha katika wale viongozi ambao tunachagua? Kumbuka ni sisi vijana ambao tunachagua viongozi hao walio serikalini.
Ndio maana tunasema kwa sasa tutachagua wale viongozi tunajua vile wametusaidia. Hatutachagua viongozi juu wamekuwa na watu wengi ama amesema mambo mingi. Ukituambia uko na plani ya kusaidia vijana, kama umetuambia unaweza saidia vijana 100, kwanza tuonyeshe vijana 10 umewasaidia ndio tuweze kukukubali. Na hapo ndo vijana tutaweza kujitafutia ule kiongozi mzuri ambaye atatusaidia.
Na tukisonga mbele, labda utueleze mustakabali wa vijana katika siasa ni upi?
Vijana wengi tumejitoa na tukaelimishana vile tutachukua. Na tuko na kijana kila maeneo ambaye anawakilisha vijana. Tuko na mwakilishi wa vijana katika Kathiani ambaye ni mimi, na tumesimamia pia eneo la Ukambani. Tuko na kijana wa Machakos ambaye amesimamia vijana wa Machakos. Tuko na Steven amesimamia vijana wa Athi River. Tuko na Frederick amesimamia vijana wa Mwala, na tuko na vijana wengi ambao wamejitolea ndio waweze kuhakikisha vijana wako mbele na wanapigania haki zao waweze kupata. Lakini watiwe moyo ndio wajue hauhitaji kukua na pesa mingi ndio uchaguliwe. Unafaa ukue unaongea na wale watu wanakusikiza na wanakuchagua, na wao wakikuchagua uende ukawafanyie ile kazi wamekuchagulia. Usiende kungeuka baadaye ukue uwezi kuwa kiongozi mzuri.
Je, labda nikuulize, uchaguzi mkuu ujao mwaka 2022 tutaweza kuwaona vijana wengi wakijitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali ikiwemo wadhifa wa ugavana, wadhifa wa urais?
Hii ya urais kwa sasa sisi hatuwezi tukasema, sababu tunajua hiyo ni ya kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini hii ya ugavana, ya useneta, ya MCA, hiyo vijana tumejitolea na tutapambana mpaka tuhakikishe vijana wamepata nafasi katika serikali ambayo inakuja, na tukue na sauti kubwa ambayo itasaidia vijana wale wengine. Unajua vijana ndo wanasikizana. Ule kijana ako hapa anajua ule kijana ako mahali pengine ako na shida gani, ule ako pande ile ako na shida gani. Kwa kupitia kwa hiyo njia Tutasaidiana na tuweze kuona mbele.
Hiyo majuzi tuliona kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba baadhi ya vijana wanapoingia serikalini wanakuwa wabinafsi, hawashughulikii vijana wenzao na wanakuwa wabinafsi kujitafutia wao wenyewe. Je, ni kweli?
Kuna wale, lakini nataka kusema, unajua watu ni tofauti. Kuna kijana wale wanaingia wanakuwa na ubinafsi, lakini kuna wale wazuri. Unajua ukienda hospitali utibiwe vizuri, unajuanga hiyo hospitali ni nzuri. Na ukirudi hiyo hospitali pia upatane na daktari mbaya akufanyie kitendo mbaya, haimaanishi ile hospitali ni mbaya. Ile hospitali ni nzuri, ni daktari tu mmoja ameharibu hiyo hospitali. Kwa hivyo kama kuna vijana wengine walikuwa na ubinafsi, labda watajirekebisha ndio tuweze kujua, wasifungie wale wengine nafasi ya kuweza kujisimamisha katika kimaisha. Ndio naomba rais, kama kuna kijana mmoja tu au walikuwa tu wadogo, sisi tuko nyuma yako rais wetu, na vijana tunakupenda sana na tumejitolea kusimama na wewe katika kazi zako, na tumeshukuru sana kwa zile kazi umepatia vijana wa hii Kenya.
Labda tukizungumza kwa watu kujitokeza na kujitosa katika ulingo wa siasa, inasemekana kwamba baadhi ya wanawake hawajitokezi na kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi. Je, ni kwa nini?
Wanawake wanajitokeza. Katika zile kura tulipika 2017 wanawake walikuwa wamejitokeza, ni ile tu hawakuweza kushinda. Katika Machakos kulikuwa na wale wanawake wamesimama. Ukienda Kenya yote kuna wale walikuwa wamesimama, lakini hawakuwa na ile uwezo ya kuweza kutembea sana wakashinda zile viti, lakini pia kuna wale walishinda. Kwa hivyo watahimiza wale wengine ndo wasione ni kama wamefika mwisho, pia wajiinue waweze kujaribu wakati mwingine. Unajua Mungu anaweza kuwa amefungua njia hiyo wakati na uwezi ukajua.
Labda tukitamatisha mahojiano yetu kwenye Kipenga 2022, ujumbe wako kwa vijana ni upi?
Mimi nataka kuambia vijana wa hii Kenya yetu yote na ile ambayo tumesimama. Hii dunia hakuna kitu inaitwa miracle money. Hakuna siku utalala ukiwa maskini uamke ukiwa milionea. Ni mpaka ufanye kazi ndio uweze kujiinua kimaisha. Kwa hivyo wale wanasiasa wanakuja wanakuambia ati kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, na tumewaona kwa wakati mwingi. Kwanza waulize katika hii plani unatupatia ama hii manifesto yako, kwa huo muda wote umesaidia vijana wangapi? Ndio waone. Tukiona umesaidia vijana 100 na unatuambia unasaidia vijana 10,000, tutakukumbalia. Lakini kama hata hakuna kijana mmoja ambaye umesaidia, vijana tusisikizane na watu, tuangalie wale viongozi wanajali maslahi yetu na ambao watatusaidia kimaisha na wakati ujao, sababu hii Kenya yetu ni yetu sisi wote na ni sisi viongozi wa kesho, na ni mpaka tutie bidii ndio tukue na nguvu. Na ndio maana nimewaambia mtu asikwambie kwenu kuna umaskini, kwenu hamwezi inuka hivi. Hao viongozi unaona saa hii wanasikika, nimekuambia wametoka mbali kwa huo wakati. Kwa hivyo tujitie nguvu na tujikaze, na Mungu atakuwa na sisi, atatusaidia sana.
Naam, asante. Labda tu nikikamilisha nikuulize swali la mwisho, ambapo kuna kiti chochote wewe kama Enoch Mbithi unapania kuwania katika uchaguzi mkuu? Manake umewarai vijana kujitokeza na kuwania katika viti mbalimbali. Je, unawania kiti gani?
Mwaka ujao mimi nitakuwa na nawania kiti cha huko Lower Kaewa cha MCA. Vijana tumeamua, tumejitokeza na tumejiandikisha. Na tunashukuru sana kiongozi wetu wa kutupatia nafasi ya vijana waweze kusimama. Na pia tunamshukuru kiongozi wetu Robert Mbui kwa kusimama na vijana na kuwapatia ile kazi ambayo wanafanya na kutuhimiza tusife moyo, tusimame. Kwa hivyo kwa hiyo wakati tunasimama na kuhakikisha kwamba hii serikali tuko ndani. Kwa hivyo watu wa Lower Kaewa, vijana, wazee, Na wale wengine, aume nĩnũkĩte tũkũne kĩndũ kĩĩ nesa, andũ ma Lower, ala matew'aa maitũ.
Labda nikukatize hapo
Na wale wengine tutakuwa sote tunasaidiana katika hii kitu.
Sawa. Asante sana Enoch kwa muda wako, kutupa muda wako na kuweza kuchanganua swala nzima la mustakabali wa vijana katika siasa. Na mtazamaji ulipo nyumbani, asante sana kwa kuungana nasi katika Kipenga 2022. Mtazamaji, kumbuka kwamba makala haya ya Kipenga 2022 yatakuwa yanajia kila Jumatatu saa 2 baada ya taarifa zetu za Undugu Matukio. Jina langu ni Dennis Mwendwa.